فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, amemaliza mtu kulipa mkopo wa riba kutoka benki, sasa amezawadiwa pesa kiasi kadhaa. Je, achukue pesa hizo kwa sababu yeye alidhulumiwa kwa kulipa mkopo huo kwa njia ya riba? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Arriba bijamii anwaihi wa ashkalihi muharramun shar'an bilqurani wa sunnati wa ijma'i alulamai kafatan. Jawabu ni kwamba riba kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na makubaliano ya maulama wote kwamba riba ni haram kwa aina zake zote na hali zake zote, riba ni haram. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, na amehalalisha Mwenyezi Mungu biashara na ameharamisha riba. Kwa hivyo kila aina ya riba ni haram, na uharamu huo ameharamisha Mwenyezi Mungu mwenyewe, si mwingine yoyote, ni mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile amekataa kuwepo imani sahihi kwa wale ambao wanafanya miamala ya riba. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, enyi mulioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muache yaliyobakia katika miamala ya riba ikiwa nyinyi ni waumini. Kwa maana hiyo, kinyume chake, ikiwa wao si waumini, basi waendelee kula riba na kupeana riba zao. Kwa hivyo riba ni haramu. Na huyu mtu aliyemaliza mkopo wa riba kisha akapewa faida katika muamala wake huo, akaona kwamba yeye alidhulumiwa, kwa hivyo anachukua kama haki yake, hilo jambo haliko sawa, si sahihi. Bal inna hadha alladhi iqtarada birriba wa saddada dainahu birriba fahuwa adh-dhalimu al-awwalu, bali huyu ambaye alichukua mkopo wa riba na akalipa kwa njia ya riba, yeye huyu ndiye aliyedhulumu mwanzo. Dhulma wa mwanzo kabisa ni yeye, kwa sababu amedhulumu kwa kuvunja mipaka sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Amekwenda kuomba mkopo ule wa riba, hakulazimishwa, ni aqdun ikhtiyari, ilikuwa ni mkataba wa khiari, hakulazimishwa, kaufuata mwenyewe kutafuta hiyo riba, amelipa kwa riba. Kwa hivyo yeye pia ni dhalim na wale kule ni dhalim, wote ni madhalim, mkopeshaji na mkopeshaji, wote madhalim. Kwa hivyo hana haki ya kuchukua chochote katika ziada, kwa sababu yeye anatakiwa kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujuta katika hayo aliyofanya, na si kuendelea kuchukua pesa ambayo atapewa kwamba ni zawadi kwake. Hiyo si zawadi, bali ni sehemu katika miamala ile ile ya kuonesha kwamba yule aliridhia kulipa kwa riba. Kwa hivyo tunafurahia kwa kuwa kalipa riba zake vizuri, tunampa zawadi ya riba nyingine ambazo kutokana na watu wengine pengine, au katika sehemu ambayo ilikuwa ni miongoni mwa pesa ambazo zake mwenyewe. Lakini kubwa ni kwamba yeye hana haki ya kuchukua ziada, bali anatakiwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asichukue hicho, kwa kuwa benki hiyo ni benki ya riba. Bila shaka pesa zote za riba. Wallahu ta'ala alam.